Karibu tena Movie Recap Swahili, na leo tunakwenda kuangalia series moja hivi na hii ni episode ya kwanza ya series yetu kali vibaya mno yani. Sasa kama utaipenda series hii, tafadhali tuambie tuendelee nayo au tuiache, hamjaipenda. Na kama wewe ni mwanachama wa Movie Recap Swahili, tafadhali like filamu hii na usiache kusubscribe. Lakini wale wanaotaka kusupport, kuna lipa namba ya Airtel ambayo tumeiweka hapo, unaweza ukasupport chochote ambacho unaweza kusupport. Sasa nisiwachoshe, twenzetu moja kwa moja kwenye filamu. Sasa filamu inaanza na kijana mmoja anaitwa Jackie. Alikuwa ni kijana ambaye ndo kwanza amerudi nyumbani baada ya kukaa zake miaka miwili JKT. Ametoka jeshini yani kifupi. Na sasa hana kazi, anakaa nyumbani tu kama kuku yani. Na familia ya Jackie ilikuwa ni familia ya kawaida kabisa yani. Sio masikini lakini sio matajiri. Hela ya kula haikosekani nyumbani. Na jamaa alikuwa na ndoto moja kubwa ya kuweza kuhamia Canada. Lakini baba yake amekuwa akisevu hela kwa muda mrefu sana ili aweze kumnunulia Jackie nyumba baada tu ya kuoa. Na familia yake ilikuwa inataka Jackie aoe haraka iwezekanavyo. Hayo mambo yalikuwa yanamkera sana, kwa sababu pia familia ilikuwa inamlazimisha afanye kazi, haijalishi kazi ya namna gani, hata kama kazi asiyoipenda yeye aifanye tu kwa sababu anatakiwa aoe haraka iwezekanavyo. Sasa kwa sababu hiyo Jackie akaamua kuondoka nyumbani bwana, akaenda kupanga, akapanga geto bwana. Unajua tuna wote tumeshapita hizo njia. Sasa akiwa amehamia kwenye geto lake, Jackie akawa anataka kulipamba geto. Unajua mambo ya geto mwanangu. Enzi zetu sisi tunakuwa mageto, mablaza walikuwa wanapamba kwa magazeti. Oh yeah. Sasa yeye akaanza kuweka picha ukutani bwana, geto ling'ae bwana, mtoto mzuri akija pale aone pameng'aa kweli kweli. Sasa Jackie alikuwa anahitaji misumari na nyundo, vitu ambavyo hakuwa navyo. Sasa siku inayofuata tunamuona Jackie akiwa yuko kazini bwana. Kumbe Jackie alivyoamua kuhama nyumbani akawa ametafuta kazi kwenye duka, ni kama kimini market, ki supermarket kidogo dogo tuseme. Sasa siku moja usiku kuna washikaji wawili walevi kweli kweli wakawa wamekuja pale supermarket kwake. Mmoja akaingia ndani, mwingine akawa amekaa nje anasubiri. Jamaa akamwambia nipe pakti moja ya Embassy hapo. Sasa yule mwamba akatoa hela mfukoni ambayo kwanza ilikuwa haitoshi kwa bei ya sigara, ile kitu ilikuwa haitoshi bwana. Lakini zaidi ya yote mwamba akamwambia naomba unipe na bia na crisps ili nimpelekee mshikaji wangu yuko nje. Jackie akamwambia kwamba sikiliza, haiwezekani. Jamaa likatoka nje bwana na ile pakti ya sigara ambayo kalipa hela nusu ya ile pakti ambavyo inauzwa bwana. Jackie akawafuata na kumwambia kwamba oya, sikiliza, naomba unilipe hela yote, ninachukua sigara zangu, kama hutoi hela ninazichukua na hela uliyotoa sikurudishi. Yule jamaa akawa amemind kweli kweli, yule aliyekuwa amelewa. Sasa rafiki yake akamwambia kaka, samahani bwana, usijali kabisa. Akaingilia kati pale, akamwambia turudi ndani, mimi nitakwenda kukulipa. Jamaa akaenda akamlipa, akachukua na vitu vingine ambavyo jamaa alikuwa ameweka oda pale nini, na mwamba akatoa hela pale fresh kabisa. Akamchukua mshikaji wake na kumwambia oya, tuondoke, tusilete vurugu kwenye maduka ya watu, hizi ni biashara za watu bwana. Wakarudi wakakaa pale nje, wakala wakachafua pale nini, afu washikaji wakasepa. Jack alivyotoka nje pale akapata hasira kwamba yaani hao wameniachia matakataka haya, mimi niyazoe nikatupe kwenye dustbin, lakini fresh tu. Sasa usiku ule mmiliki wa supermarket hii akawa amekuja na kumwambia Jackie, wewe nenda zako nyumbani, mimi nitakesha hapa, wewe wala hata usijali. Sasa Jackie akamwambia bosi, tafadhali naomba niazime hii nyundo kwa usiku wa leo tu, niende nikarekebishe picha yangu nyumbani, najua geto langu jipya bwana. Jamaa akamwambia hamna noma, unaweza ukachukua nyundo. Sasa bwana Jackie akawa amechomoka pale na kuanza kuondoka kurudi nyumbani. Akiwa njiani, ghafla akawa amemuona yule mlevi mmoja yule aliyekuwa anamsumbua yule akiwa amelala bwana, na akajua huyu jamaa amelalaje barabarani, akatoka na kusogea mbele hivi akawa amemuona yule mshikaji wake. Jackie akamkimbilia na kumwambia oya, rafiki yako umemsahau pale, amelala barabarani. Huyu jamaa akamwambia Jackie kwamba sikiliza, achana naye, mwache alale. Inaonekana kabisa jamaa kuna kitu ambacho anakijua na hakutaka Jackie akifahamu. Sasa pale bwana Jackie alivyoona huyu jamaa mbona hana roho nzuri, ana roho mbaya kiasi hiki, akamsogelea tena na kumwambia oya, vipi, mbona mwacha mshikaji wako eh? Oya, yule mwamba akakasirika bwana, akamvamia Jackie na kuanza kumtandika oya, makonde makonde makonde, mingumi miteke, ikawa noma tena yani. Sasa Akati jamaa anaendelea kumtandika Jackie pale, ghafla flashback zikaanza kumjia bwana Jackie. Akawa anakumbuka ambavyo alikuwa anaonewa shuleni. Shuleni alikuwa anaonewa na wanafunzi wote, yani walikuwa wanampiga, wanamuumiza, wanamkanyaga kama ambavyo jamaa anamfanyia hapa. Lakini kumbukumbu zile zilikuwa zinamjia, ghafla Jackie akainuka pale kama chui kudadadeki. Inaonekana kama kuna kitu kimejengeka ndani yake bwana. Akachukua ile nyundo akaanza kumtandika yule mwamba bwana. Oya, akamtandika vibaya mno jamaa akaanguka pale. Ghafla mvua ikaanza kunyesha, matone ya maji yanadondoka. Sasa baada ya ile mvua, kumbe jamaa alikuwa amezimia pale chini, alikuwa hajafa. Akawa ameinuka, ile mvua ikawa imemwamsha. Kumbuka amelewa jamaa na amepigwa tena. Akainuka na kuanza kutembea huku anatetemeka miguuni mwake. Lakini muda mfupi baadaye akajikuta amepata kizunguzungu na kuanguka kwenye geti moja la duka pale mbele, na pale akazima tena. Ghafla bwana Jackie akawa amesimama pale akiwa hajui nini cha kufanya, amechanganyikiwa vibaya mno. Kile alichokifanya kinamuogopesha. Lakini ghafla akatokea msichana mmoja pale akiwa na mbwa wake na mwamvuli ameshika. Huyu msichana alikuwa anatembea kawaida, lakini kumbe bwana huyu msichana alikuwa ni kipofu bwana, na mbwa wake ndiye aliyekuwa anamuongoza, na Jackie alikuwa hajui kwamba huyu dada ni kipofu. Lakini huyu mbwa akamuongoza moja kwa moja mpaka pale kwenye maiti ya yule jamaa aliyepigwa na bwana Jack. Sasa baada ya Jackie kuona vile, asijue kwamba yule dada ni kipofu, akachanganyikiwa, akasema itakuwaje sasa. Lakini baadaye bwana yule mbwa na huyu dada wakaamua kuondoka pale hao, angalau sasa Jackie moyo wake ukatulia kidogo. Na yule dada akawa amemwambia mbwa wake kwamba wewe acha kula kula mizoga ovyo bwana, asijue kwamba yule ni mwanadamu yuko pale chini. Sasa baada ya yule dem kuondoka tu pale, Jackie akachukua begi lake na kuanza kuondoka. Lakini ghafla bwana Jackie akaanza kutengeneza picha kichwani mwake. Flashback zinamjia kwamba anaona polisi wamemkamata, wamemtia pingu kudadadeki, anaenda kutumikia kifungo, mama yake analia mpaka anaanguka. Lakini kumbe ilikuwa ndoto tu, jamaa amelala na viatu. Usiku ule Jackie ikawa ni ngumu sana kupata usingizi, akawa anawaza kwamba mimi nimeua, mimi nimeua, nakamatwa muda wote, nitoroke niende sijui niende Morogoro. Yani mawazo yakawa yanamjia mengi kwelikweli. Akajiuliza, mbona polisi bado hajafika kunikamata? Kwani watakuwa hawajamuona yule jamaa aliyefariki pale? Oya, Jackie akakumbuka kwamba ameacha nyundo eneo la tukio. Ile nyundo ingeweza kumkamatisha haraka kweli kweli. Hakuweza kuwaza afanye nini, kwa sababu yamkini angerudi polisi washafika wakamkamata. Au ile nyundo wameichukua wameenda kuipima DNA ili waweze kumkamata bwana. Oya, jamaa akapagawa vibaya. Sasa ilipofika asubuhi, polisi ndio wakaenda eneo la tukio bwana. Wakawa wanaangalia nini kilichotokea pale, na baadaye wakaona kuna begi limelala chini. Lilikuwa ni begi la mmoja kati ya wale walevi wawili, na ndani yake kulikuwa kuna mfuko ambao umeandikwa jina la ile supermarket ambayo bwana Jackie anafanya kazi. Unajua, wakati unafanya uchunguzi, vitu vidogo vidogo hivi vinaweza vikasaidia uchunguzi unavyoelekea. Sasa kulikuwepo kuna detective mmoja anaitwa bwana Dan. Baada ya kuona vile, huyu detective Dan akawa ametoka na kwenda moja kwa moja mpaka eneo la tukio, yani pale kwenye ile supermarket ya Jack. Akaingia mle ndani na kununua pakti moja ya sigara, na akaja kukaa pale nje ambapo wale walevi walikaa ule usiku. Baadaye vijana wawili wakaja pale, na hao vijana walikuwa ni wale vijana wa korofi korofi, si unajua mtaani kunakuwa kuna vijana fulani hivi watukutu yani. Wakawa wamefika pale na kumsogelea bwana, na wakaanza kumzingua na kumwambia, oya oya mzee, utakuwa na kiberiti hapo. Dani akamwambia, kiberiti cha nini? Mimi hata sigara sivuti. Oya. Wale madogo wakaanza kumzingua pale, eti wamekasirika bwana, wakaanza kumtukana, wasijue kwamba huyu Dani ni askari kwa sababu tukavaa nguo za kiraia. Madogo akaanza kumletea dharau, oya, usimletee dharau mtu usiyemjua babu. Sasa oya, muda huo partner wa bwana Dani akawa ametokea pale. Dani akamwambia, oya, sikia, wapige pingu hawa vijana waweke kwenye gari. Oya, madogo ndipo aliposhtuka kwamba kumbe huyu jamaa ni polisi mwana. Sasa wakiwa kituoni wanahojiwa, askari mmoja anaitwa Chan akamwambia, sikizeni nyie vijana, watu ambao hamwajui msiwachokoze, kwa sababu huwezi ukajua ni nani muda huu, na ninyi ni watoto wadogo, acheni dharau. Lakini baadaye tunakuja kumuona Dani akiwa yuko kwenye kompyuta bwana, anaangalia footages za kwenye CCTV, yani kamera za CCTV anaziangalia na kuzichunguza kutoka kwenye ile duka bwana, na kutaka kujua watu ilikuwaje, waliingia kwenye duka na ikawaje, labda waligombana na huyu jamaa au namna gani.
Lakini partner wake wanayefanya naye kazi na bwana Dan akamwambia kwamba hawa ni walevi wawili, rafiki yangu, usichukulie sana serious hii kesi, wamepigana hao wawili mpaka wamefariki. Sasa ukiichukulia serious sana inaweza kukupeleka sehemu ambako sio kabisa.
Sasa kabla hujafika mbali, kama kuna movie ambayo unaipenda kwenye chaneli yetu na hiyo movie imefichwa vitu vingi, unajua mambo ya mayonnaise huwezi ukaonyesha hapa YouTube. Sasa kama wewe ungependa kuipata hiyo movie, basi utatuambia na tutakuuzia hiyo movie. Utatuma message WhatsApp kwenye namba hiyo hapo kwamba bwana, mimi hiyo movie hiyo ninaipenda sana. Unajua movie kadhaa ambazo tuna post ambazo zina mayonnaise nyingi huwa tunatoa ili YouTube wasije wakatufungia channel. Sasa mbona niwaambie mashabiki zangu wale ambao mnapenda movie za namna hiyo, sio movie hizo tu, hata movie za kawaida, series unataka na movie nyinginezo unazozifahamu wewe lakini hujazipata, unaweza ukanitafuta na ukanambia, mimi nikakutafutia hiyo movie na nikakupatia. Au vipi?
Lakini Dani akawa bado yuko suspicious, yani ana wasiwasi kwamba inawezekana kuna kitu kimetokea. Akaamua kurudi pale supermarket na kumuuliza aliyekuwa zamu muda ule na kumwambia kwamba oya, yule kijana aliyekuwepo jana usiku hapa aliwauzia wale kitu chochote? Akamuuliza huyu jamaa maswali ya mitego mitego, maswali kadhaa yani pale. Lakini muda mfupi baadaye Jack naye akawa amefika pale. Dani akamchukua Jack na kutoka naye nje pale kwenye mabenchi na kumkalisha chini, wakaanza kuongea. Jack akauliza kwamba oya afande, kwani tunaongelea hapa au inakuwaje? Afande akamwambia vipi, kwani unataka nikupeleke kituoni? Jack akasema hapana, hapana afande. Oya, afande Dani akaenda straight to the point, akasema sasa sikiliza, yule jamaa aliyekuja kukuzingua dukani jana usiku, ukaamua kwenda kumuua, ulimuua saa ngapi? Oya, Jackie akajua wanajua kila kitu, askari wanamfahamu kwamba yeye ndiye aliyeua. Jamaa akachanganyikiwa, kijasho chembamba kikaanza kumtoka. Lakini ghafla bwana, afande Dani akamwambia kijana, nilikuwa nakutania tu. Akamwambia hebu niambie, hao wapuuzi wawili walikaa hapa kwa muda gani, na baadaye wakati wanaondoka walikuwa wanaongea kitu gani? Maana walikaa ni muda mrefu zaidi ya masaa mawili. Jackie akasema kwamba walikuwa wanaongea kuhusu familia zao, sija wasikia wakiongea vitu tofauti na hivyo. Lakini Jackie akiwa anaongea maneno yote, oya, alikuwa ni kama amechanganyikiwa na roho yake kama imemwambia kwamba ongea ukweli, ongea. Unajua kuna wakati kuna kidude fulani kinataka kukukamatisha, kiroho fulani hivi kinataka ukamatiwe kudadadeki, ongea ukweli. Lakini ghafla bwana, partner wa afande Dani akawa ametokea pale na kumwambia kwamba oya, sikiliza, tumefanya uchunguzi tayari na DNA zimepimwa, kila kitu, inaonekana kwamba hawa wawili wamepigana wao kwa wao mpaka walipokufa. Hata hivyo, kulikuwepo kuna shahidi ambaye alipita hapa na aliwaona hao wawili wakiwa wanapigana kwa matofali, yani kila mmoja ameshika tofali na mwingine ameshika tofali, wanabwengana na kupigana, wameuana wenyewe hao. Sasa kituo cha polisi akawa ameitwa mke mmoja wa wale jamaa waliofariki bwana. Alipofika pale akasema kwamba jamani, inaniuma sana. Akawa analia huyu mwanamke kwamba inaniuma kumpoteza rafiki wa mume wangu. Rafiki wa mume wako au kumpoteza mume wangu? Akasema kwa sababu huyu rafiki yake ndiye mwanaume aliyekuwa ananijali mimi sana, na hata sasa nilikuwa nina mawazo ya kudivorce, yani ya kuachana na kuomba talaka zangu zote kutoka kwa mume wangu ili nikaolewe na rafiki yake, kwa sababu rafiki yake ndiye alikuwa ananipa hela ya chakula na kila kitu. Oh, yeah. Hii ni noma yani, imagine mkeo anataka kukuacha kwa sababu ya msosi kwa dada. Lakini baada ya pale bwana, tunaona Dani amewachukua wenzake wawili, wakawa watatu wanaongea na kuwaambia wenzie kwamba mimi niwaambie ukweli, licha ya ushahidi wote tuliokuwa nao, bado mimi ninaamini hawa hawajajiua wenyewe, hawajapigana mpaka kufa, kwa sababu zile vitofa walivyokuwa wanapigana navyo havina damu. Ile damu iliyopasuka kichwani imetoka wapi? Sasa usiku ule bwana Jackie akiwa bado yuko ofisini pale, dukani pale ambapo anauza hapo supermarket, ghafla rafiki yake akawa ameingia na kumwambia kwamba Jackie, vipi, mbona upokei simu zangu mzee? Jackie akamdanganya akamwambia inawezekana ikawa network, simu yangu siku hizi inazingua zingua sana network, unajua Voda tena. Sasa rafiki yake akaangalia huku na kule akaona hamna mtu, akasema rafiki yangu, leo nilipokuwa nimetoka darasani tu Polisi walikuja wakaniita na kuniuliza maswali mengi sana kuhusu wewe. Umefanya tukio gani mwanangu? Niambie mimi mchizi wako. Jamaa akaendelea na kusema kwamba namna ambavyo ameuliza inaonekana kwamba wanakuhisi wewe umeua bwana. Oya, jamaa akazidi kumchanganya bwana Jackie. Sasa siku zikawa zimeenda zimesogea kidogo. Sasa Afande Park akamfuata Dani na kumwambia kwamba bro, kuna kitu ambacho tumekishtukia hapa. Akasema miongoni mwa hawa walevi wawili waliofariki siku ile, huyu mmoja wao alikuwa anatumia jina feki kwa sababu huyu jamaa alikuwa na kesi kubwa sana, anatafutwa. Huyu jamaa alikuwa ni serial killer, alikuwa ni muuaji baya sana ambaye alitoroka tangu mwaka 2009 na amekuwa akitumia jina ambalo sio lake kwa muda wote huu. Jina lake mwanzo huyu jamaa lilikuwa ni Yoboy kabla ya kujipa jina jipya ambalo anatumia sasa hivi. Sasa hiyo habari ikawa imewekwa kwenye taarifa za habari na wapi, hata bwana Jackie akawa ameona ile taarifa. Jackie alivyogundua kwamba yule jamaa aliyekuwa anagombana naye alikuwa ni muuaji mbaya sana, Jackie akamshukuru Mungu wake kinoma kwamba aisee, Mungu umeniokoa, maana lile jamaa lingeniua sasa, si ndio? Isingekuwa ile nyundo niliyoitumia, basi Yoboy angeniua. Na huyu Yoboy ameanza kuua watu akiwa mdogo kwelikweli yani. Sasa baadaye tunakuja kumuona yule binti yule ambaye alikuwa ni kipofu akiwa yuko kwenye garden yake pale jumba la kifahari anacheza na mbwa wake bwana. Lakini kitu cha ajabu tulichokuja kukiona tena, kumbe bwana, ndani ya ile nyumba kulikuwa kuna ile nyundo ambayo Jackie aliitumia kuua yule mlevi. Sasa unataka kujua hii nyundo ilifikaje hapa nyumbani kwa huyu binti kipofu? Kama unataka kujua basi angalia episode ya pili. Na mniambie kwenye comment kwamba je, mnalipenda ili goma? Lakini pia kama unataka kununua movie, namba iko hapo chini, naomba unicheki WhatsApp. Lakini pia kama wewe unapenda kusupport, unajua kuleta hizi movie na yenyewe ni kazi kubwa sana. Kuwaletea movie, kuzichakata na kuwaletea ni kazi kubwa kweli kweli. Sasa kama unaweza kusupport na kuwekea lipa namba hapo, tafadhali unaweza ukaweka donation yoyote ile, na usiache kusubscribe jamani, kwa sababu 80% ya mnaoangalia hamja subscribe. Na oya, ninawapenda ile kinoma noma noma ya.